Kwenda kucheza kule vizuri sana, control Oppah Clement, tukumbuke anawekwa chini, free kick Oppah Clement.
Imechomekwa tena. Hehe. Unaweza kufikiri ni replay hivi kama imerudiwa slow mo, ndio nyingine hiyo. Imeingizwa katikati, nafasi tena kwa Tanzania, goli la sita. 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 Ukisikia 6 o'clock in the morning ndio hizi sasa. Hawa ndio Tanzania. Ukisikia Tanzania bara, the Kilimanjaro Queens huwa hawana maskara kwenye mambo kama haya. Wakimpata wa kumshindilia wanashindilia kweli kweli.
Movement nzuri sana. Upande ule wa kulia unaonekana kuwa na faida zaidi kwa upande wa Tanzania, na kama tunavyomuona Oppah akitengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuongeza idadi ya magoli mengi sana kwa upande wa Tanzania. Ni faida kubwa sana hii Tanzania wanaipata kwa kupata goli la sita, lakini ikiwa dakika ya 50. Hii itawatoa zaidi mchezoni timu ya taifa ya Sudan.
Tena na Stumai Abdallah. Haya, mshauri katika lango la Burundi, nafasi kwa Kilimanjaro Queens, anapoteza Oppah Clement.
Namna ambavyo Tanzania wanajitahidi kucheza kwa umakini zaidi katika lango la timu ya taifa ya Burundi.
Ingizwa ndani kule, Donisia Daniel double D. Donisia anatoka, nafasi kwa Tanzania na hili hakuna, amenyosha mkono mwamuzi. Kibendera tayari kilishanyanyuka cha line 1 kutoka Kenya, Caroline Kilesi, lakini alishatumbukiza tayari kwenye nyavu kabumbu lile. Oppah Clement tukumbuke Sanga.
Na kama unavyoona hapo namna ambavyo mpira shambulio lilianza, lakini ukimtazama pia Oppah kweli alikuwa amekwisha kujenga kibanda, tena sio mmoja, walikuwa wawili.
Donisia tumbukiza ndani kule, washindi wenyewe, nafasi nyingine tena ile, anapaiza juu ya lango Oppah Clement tukumbuke Sanga. Wanaona kama nane haziwatoshi hivi, lakini kwa kweli niwapongeze. Bendera iko chini, kirungu kipo akipo, kirungu kipo akipo, ameacha golikipa Kirungu, goli la tisa, goli la tisa. Oppah Clement tukumbuke Sanga anaifungia Tanzania bara goli la tisa. Wamechomeka, wana jambo lao bila shaka wanataka kufanya pale. Aga aga yope remix ile. Mashabiki na wenyewe huku wamepagawa kweli kweli. Tanzania kirungu, Sudani sifuri. Goli 9 kwa bila. Inaonekana Tanzania bara zile hasira za Burundi kuifunga Zanzibar wanaimalizia Sudani Kusini.
Ukiangalia unamuona kabisa Oppah amekuwa ni mtulivu wakati huu, ameweza kuona namna gani ambavyo anafanya ili kumhadaa mlinda mlango. Amempiga chenga mpaka mlinda mlango. Ni moja ya jitihada nzuri sana ambazo anazifanya kijana huyu, na tumshuhudia.